Mwakilishi wa wodi wa zamani kutoka eneo la Shinyalu anadaiwa kumuua mkewe kabla ya kujipiga risasi na kujiua nyumbani kwao huko Rongai. Richard Muchesia anadaiwa kwamba kuwa na ugomvi na mkewe, sababu ambayo imehusishwa na mauaji hayo yaliyowaduwaza wakazi wa eneo la Isukha aliloliongoza kwa miaka 5. Makori Ongechi ana taarifa kwa kina.
Taswira iliyoko katika kitongoji cha Shilovakhala eneo bunge la Shinyalu ni ya watu walio na mshtuko wa kiasi kikubwa, huzuni na hofu ikiwagubika. Kimya chenye mshindo mkuu. Hapa ni nyumbani kwa Richard Muchesia, mwakilishi wa zamani wa wadi ya Isukha, ambaye usiku wa kuamkia jana alimpiga risasi na kumuua mkewe, kisha pia akatumia mtutu wa bunduki aliokuwa nao kujitoa uhai. Dadake marehemu anayefahamika kama Evelyn Nahonzo akielezea mazungumzo yake na nduguye muda mfupi kabla ya kutekeleza unyama huo.
Uko wapi kwa sasa? Akaniambia niko Nairobi. Unafanya nini? Niko tu kazi. Nikamwambia ni sawa, wacha nijue la kukusaidia nalo. Nikamwambia ndugu yangu kilioko, nenda polisi uone utafukuzwa ama utasuiliwa kwa mtoto. Ndugu yangu akaniambia nimeenda polisi, nimechoka, sitarudi polisi.
Inaarifiwa mwenda zake mwenye umri wa miaka 42 alifika nyumbani kwake katika mtaa wa Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado usiku wa manane na kumfiatulia risasi mkewe Florence Okwach mwenye umri wa miaka 37. Inaarifiwa marehemu Richard alikuwa na ugomvi wa kimapenzi na mkewe, swala ambalo dadake anahisi lilichangia mauti haya.
Richard niambia mwajiri wa mke wake amechukua mke wake, ndiposa wanashirikiana na mke kutaka kumfunga. Nikaambia ndugu yangu, ndugu yangu, tafadhali, tafadhali, wanawake ni wengi, hata kama mke amechukuliwa na mwingine, wachana. Richard niambia Eva, ng'ombe yangu, mali yangu, vitu zangu zote, huyu mwanamke mbona anataka kunifunga sababu ya mme? Angeniacha huru kuliko kutaka kunifunga.
Marehemu Muchesia aligombea na kushindwa kiti cha ubunge cha Shinyalu mwaka 2017. Wawili hao wamewaacha watoto wawili huku kifungua mimba akiwa mwenye umri wa miaka 12 tu. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.